Kazi ya uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 900 inazidi kwenda vizuri, ambapo hadi sasa ukarabati wake umefikia 10%, ambapo katika ujenzi huo kazi kubwa itakayofanyika ni pamoja na ubadilishaji wa reli ya zamani ambayo ilijengwa mwaka 1905 na kuwekwa reli mpya, sanjari na ukarabati wa madaraja madogo na makubwa zaidi ya 400. Faida za ukarabati kwa reli hii kutasaidia kuongeza uwezo wa treni yetu kubeba mzigo mkubwa zaidi, lakini kuifanya treni ikimbie umbali wa mwendokasi wa kilomita 70 kwa saa kutoka saa za sasa ambazo treni yetu inatembea umbali wa kilomita 35 kwa saa. Tumezungumza na mratibu wa mradi huu wa ukarabati wa reli ya zamani au mita gauge, Mhandisi Mlemba Singo, ambaye kwanza hapa anatuambia kazi kubwa inayofanyika katika hatua za awali.
Kama mlivyoona kule njiani watu wanafanya kitaalamu tunaita deep screening, wanachekecha na kutoa uchafu wote katika kokoto zilizoko kwenye reli. Kokoto zinatakiwa ziwe safi, zisiruhusu kuota manyasi na mimea mingine, kwa sababu pale hapatakiwi maji yatulie, yatuame. Maji yanatakiwa yaingie, yatoke. Na kimsingi tunavyofahamu pia kokoto zinafanya kazi kubwa ya kuweka ule usafiri, ile treni inakuwa stable na kudrain maji yatoke kwenye lile tuta la reli, yasikae pale, maana yanapokaa maji muda mrefu yanapunguza uwezo wa ule udongo kubeba mzigo wa treni unaopita. Kwa hiyo tunaanza kwanza kwa kuchekecha maeneo ambayo tuliyaona yana mapungufu, yana uchafu mwingi. Tuchekeche zile kokoto, tuziandae kwa ajili ya maandalizi ya kupokea kokoto nyingine na kutandika reli.
Mhandisi Singo anatuelezea idadi ya madaraja katika kipande cha kwanza na cha pili kwenye ujenzi huo.
Kwa pakeji A na pakeji B tuna madaraja takriban 422 ambayo yako katika ukubwa tofauti tofauti. Mengine ni makalavati, mengine ni madaraja, na yote yana matengenezo aina tofauti tofauti. Mengine ni ya kuondoa kama nilivyosema, kutoa kabisa ile deki ya juu, mengine ni ya kubadilisha, kuboresha hizi wing walls, mengine ni ya kufanya protection works kule chini kwenye slabu kuhakikisha kwamba maji hayamomonyoi tena ardhi. Kama mlivyoona kule tunasuka gabions, tunaelekeza yale maji yapite kwenye njia ambayo haitaleta madhara makubwa. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi ambayo tunayafanya.
Mtazamaji, mradi huu mbali na kutoa ajira kwa vijana wetu wa Tanzania, pia umetoa fursa kwa akina mama wanaopika chakula maarufu kama mama lishe, ambao wamekuwa wakipika chakula na kuwauzia mafundi wetu. TRC Reli TV imezungumza na baadhi ya akina mama lishe. Frola Kiala ni mkazi wa Pugu na hapa anazungumza namna alivyonufaika na mradi huu.
Najisikia vizuri. Kwanza la kwanza napopata hii biashara na tulivyopata watu wa reli tulijisikia vizuri tu tufanye kazi, tufanye biashara. Alafu kitu kingine kinachotuhamasisha zaidi na kubadilishana mawazo na wenzetu. Tunafurahi sana shirika la reli kutuletea huu mradi wa reli, alafu na vile vile na sisi kujipata angalau kipato cha kuja kujikimu katika maisha yetu. Tunashukuru kwa kweli shirika la reli, yani mpaka hapo tulipo tunasema asante.
Na waasa wa mama wenzangu wasichoke, wahangaike kokote, hata ni umbali kiasi gani. Kama mnavyoona waandishi wa habari tulivyokuwa mbali polini kama huku, mazingira kama haya. Kwa hiyo na waasa wenzangu wasichoke, waendelee kuhangaika. Kuhangaika kuna mimi nakaa Mongola ndege, lakini naamka saa 11 napambana nafika hadi huku. Kwa hiyo tuendelee kupambana wakina mama.
Hadi sasa wafanyakazi 1200 wameajiriwa, huku 150 kati yao wakiwa ni wageni kutoka nje na waliosalia ni wazawa, ambapo wapo wahandisi, watu wa mazingira, maofisa wanaohusika na mambo ya kijamii na kadhalika, ambapo kila kipande cha ujenzi kinatarajiwa kuwa na wafanyakazi 600 ambapo watapata ajira za moja kwa moja. Ukarabati wa reli hii ni maamuzi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kumsaidia Mtanzania kupata huduma ya usafiri wa uhakika, bora na salama. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.